Weka mikono yako juu. Hebu tuunge mikono chini, shikaneni. Shikaneni, kila mtu amshike mwenzake yake, kisha mikono imeshikana. Mara moja tu, mara moja tu, mara moja tu. Mshike hata kama hataki shika, maana inawezekana ufalme uko ndani yake, anajua ukimshika una moto. Shika. Mwashie moto sawa sawa. Na naomba umshike mikono kwa staili ya kifalme. Usimshike kwa staili ya kipendwa sana. Mshike kwa staili ya nguvu ya ufufuo ya kifalme. Sema Bwana Yesu, hapa tumekaribia kiti cha hukumu kwa ujasiri, kwa sababu tumepewa funguo na mamlaka na Yesu Kristo mwenyewe ndiye aliyenipatia. Na mimi hapa ninakuja na familia yetu na familia yangu na uzao wetu, ninasogea nao katika madhabahu hii takatifu. Ninajua kinachotutesa sana duniani ni misingi ya kuzaliwa, ni misingi ya eneo, na vita vya kifamilia vimekuweko kwa sababu wazee wangu walikuacha, lakini nimevaa silaha zote za Mungu ili kuweza kushindana na kila utawala wa adui. Ishara hii ya kushikana mikono ni ishara ya kunyanyuana, ishara ya kubebana. Maana umesema aliye dhaifu tumkaribishe. Na mimi e Bwana, inawezekana nina udhaifu sana, lakini Roho Mtakatifu uliokuwa juu ya Yesu Kristo ukamtia mafuta akaomba, lakini akatangaza waliofunga kufunguliwa. Na mimi ninatangaza kila familia iliyoshikiliwa, iliyofungwa na adui, usiku wa leo ule upako unaovunja nira, unaoshughulika na mapepo na majeshi ya matambiko na majeshi ya kuzimu, upite, upite, uvunje kila madhabahu za adui. Saa hii na achilia upako wa kifalme, achilia katikati ya mtu uliyemshika, achilia upako wa kifalme. Kwa hiyo uliyemshika, ishara ya kuombea familia yao, familia yake, achilia upako wa kifalme. Baba, katika jina la Yesu Kristo, ninaikaribia madhabahu hii takatifu kwa nguvu ya kifalme. E Bwana, kiti chako cha mamlaka, tumekaa katikati ya kiti, kiti chenye maamuzi. Tunatoa agizo kwenye ulimwengu wa kiroho, ninatoa agizo katikati ya miungu ya kichawi, ninatoa agizo katikati ya madhabahu za mapepo na za kimila, makabila yote na koo. Ninatoa agizo ya kwamba yoyote aliyeshikiliwa familia iliyokamatwa, iliyonyang'anywa uhai wake, ya kwamba iachiwe. Wakiwa nyumbani waachiwe, wakiwa kazini waachiwe, wakiwa mashambani waachiwe. Nami naomba upako wa kifalme unaovunja nira ya kipepo, unaovunja nira ya mauti, unaovunja mapepo. Achilia ufalme wa nguvu za Bwana, achilia ufalme kwa mwenzako, achilia, muombe nguvu ya ufalme, muombe nguvu ya ufalme, muombe, muombe, muombe. Hebu muombe nguvu ya ufalme kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Muombe nguvu ya kifalme, muombe, muombe, muombe kwa jina la Yesu. Kila ufalme wa giza toka.
Katika jina la Yesu na kwa damu ya Yesu Kristo. Karaboshandadabasaya. Nguvu ya kifalme na ingie ndani ya kila mtu katika jina la Yesu. Mamlaka ya kifalme kwenye vinywa, mamlaka ya kifalme kwenye macho, mamlaka ya kifalme kwenye nyayo za miguu. Kila mtu aliyekanyaga mahali hapa anapoendea malango yake mfalme, hiyo roho ya ufalme ikakanyage kwenye malango yake yaliyotegeshwa mairizi, yaliyochimbiwa madawa. Watu hawa wanapoenda kukanyaga njia panda za EngareNairobi, kila mapando usiyoyapanda wewe yakayeyuke kama ambavyo umetupa hili neno kama neno la kusimamia. Pando usilolipanda wewe litang'oka. Ruhusu hiyo nguvu yako e Bwana ipite na miguu ya watu hawa. Hiyo nguvu yako Yesu ipite na nyayo za miguu yao, watakaochukua hatua ya imani kwenda kukanyaga pale sokoni wakiwa peku, kama ambavyo wachawi wamemiliki kwa hiyo njia. Tunageuza, tunawanyang'anya hayo maarifa, maana ni maarifa ya kiungu walioyatumia kwenye ufalme wao wa giza. Katika jina la Yesu na kwa damu ya Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai, ninaamrisha e Bwana, mbingu zako zikagonge muhuri neno hili, mbingu zako likagonge muhuri maombi haya, ili kila mmoja akageuzwe mfalme ndani ya familia, akageuzwe kuwa mfalme ndani ya Ageuzwe kuwa mfalme kwenye eneo la analoishi. Kila mtu akawe mfalme kwenye mtaa wake, kila mtu akawe mfalme ndani ya kanisa lake. Hiyo roho ya kifalme na hiyo roho ya kikuhani ikatamalaki juu ya malango ya Engarenairobi, ili mfalme wa falme na Bwana wa mabwana, zile falme za kichawi zikapate kusarenda mbele ya wafalme hawa walioshikana mikono. Ufalme wa uganga ukapige magoti, maana simba wa kabila la Yuda, mfalme wa wafalme Yesu ameingia kwenye mji huu kupitia watumishi wako hawa walioshikana mikono yao, kwa jina la Yesu na kwa damu ya Yesu. Na yoyote yule Bwana anayeangalia na kufuatilia mafundisho haya kwa njia yoyote, kwenye mtandao, kwenye YouTube, mahali popote, na yeye hiyo roho ya kifalme ikaambatane na wewe katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Roho ya kifalme, wafalme walioangushwa kwenye ulimwengu wa roho, watumishi wa Mungu ambao walinyang'anywa mamlaka zao za kifalme, hiyo mamlaka ikarudi kwa upya, hiyo mamlaka ikarudi juu yako kwa upya, hiyo mamlaka ya kuponya irudi juu yako kwa upya, hiyo mamlaka ya kufungua waliofungwa irudi juu yako kwa upya, hiyo mamlaka ya kiuchumi irudi juu yako kwa upya, uliyepokonywa mamlaka yako ya maono, kwa jina la Yesu, ile roho ya kifalme na ikurudie, ukawe mkuu juu ya wengine katika jina la Yesu na kwa damu ya Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai. Bwana asante, maana ile roho ya unyonge na udhaifu inawaachia watu wako, na ufalme wa kimbingu unaingia ndani yetu, ili tukatawale na kutamalaki kila mahali tunapokuwa, kila mahali tunapokanyaga, kila mahali tunapoonekana, kila mahali tunapozungumza, kila mahali tunapofanya kazi, kila mahali tunapofanya biashara. Ufalme wa Bwana unatamalaki katika jina la Yesu. Amen. Hallelujah. Pigie Bwana makofi mengi.
Amejibu
Amejibu Yesu, amejibu kwa wakati Bwana, amejibu haja ya moyo. Jamani Yesu